Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ ngĩambararia.
I'm happy, as you can see, niko na familia imefurahia. Last time it was about tears, it was about tears, but today watu wamefurahia because tumeleta good news, and this is Save a Life. As you know, Save a Life, our key business is transforming lives, bringing happiness. Last time tulikuja hapa because we are back to Murang'a. Place inaitwaje?
Kandara.
Kandara constituency. Murang'a Kandara constituency, and basically we are here because of this girl. Na kama mnakumbuka last time nilikuja hapa and it was about crying, but leo unaona watu wamefurahia, huh? Unaona they are rejoicing because this is the day that the Lord has made, and I can tell you for sure tumekuja na good news because basically mtoto amekuwa mgonjwa na walikuwa wamesema ni pesa hawakuwa nayo, money, because as you can see daktari hapa alikuwa ameandika operation theater and doctors charges is 350,000 needed, 350,000. Na hii familia iliniambia last time walifanya harambee, sijui walipata pesa ngapi. Imekuwa ngumu sana kupata hiyo pesa, but I can tell you for sure that we came, tumepata hiyo pesa yote, na mtoto anaanzishiwa hiyo matibabu as soon as possible, as soon as right away. This is God, and we thank God. And I want to thank you everyone for making this possible. Sasa because pesa ilikuwa ndio ilikuwa challenge, but now pesa imepatikana. So the next thing tunaongoja ni hiyo surgery to take place. And I want to thank you. May God bless you.
Mimi kwangu nashukuru tu Mungu, tena nashukuru Save a Life, na ninashukuru wenye wote walinisupport, wenye wote waliniona na walituona tukilia na mtoto wangu na wakatusupport. Ndio nataka kushukuru, niwaambie ni asanti. Hata sijui naweza sema aje juu nimefurahia hiyo kilio ya miaka hiyo yote. Ukweli Mungu amekuja amemaliza hiyo kilio yote, na juu ya Save a Life Mungu amepitia Save a Life akanimalizia hiyo kilio yote. Na nyinyi watu wa Mungu nikamuomba na nyinyi mkasikia, nikaomba na nyinyi mkasikia kilio yangu, mkaona mtoto wangu aende atibiwe, na sasa mmenipea pesa. Kwa hivyo mimi nashukuru, nashukuru hata siwezi, sijui nitasema aje.
Nataka kuwashukuru wenye wote walinisupport, wenye wote walitoa hizo pesa ili nitibiwe. Na sasa mi ningetaka kuwaambia mkiwa Save a Life na wenye wote walinisimamia, Mungu awabariki na waongeze miaka mingi. Mungu awabariki zaidi ya vile mlifanya.
Nitakia Save a Life ni asante kwa sababu wametoa pesa, wamesaidia sister yangu akatibiwa. Nitasema ni asante.
Asante kwa Save a Life na wale wote walihusika na hii, kwa sababu walisikia kilio yangu na kilio ya familia yangu.
Tulikuwa tumejaribu tukashindwa, lakini Mungu alitushikanisha na nyinyi. Sasa mmetusaidia na Mungu ambariki sana.
God is good because tumepata pesa yote na sasa ni kuongoja tu hiyo surgery. Daktari atupee appointment na atupee siku ya surgery, tutafanya surgery. So I want to thank you. I want to thank you, and as we say that service to humanity is service to God. Service to humanity is service to God. May God bless you. And as you know, giving is more blessed than receiving. Let's continue doing this together.
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe,
Mbarikiwe sana.